Yetu na Baba yetu, mfalme wetu, Mwokozi uliyejaa neema na rehema, Mungu mtawala na miliki, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu Mwokozi, ninakushukuru kwa ajili ya makusanyiko haya, makutano haya. Asante kwa sababu wewe ndiye Baba na Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina lako nasimama, ninakwenda kinyume na kila nguvu na kila roho iliyoachiliwa, roho inayohamisha watu kwenye ibada, roho inayohamisha watu kusikia neno, roho inayohamisha watu kusikia neno, na kukemea kwa jina la Yesu. Ondoka, achia akili, ufahamu na mioyo. Roho unayehangaisha akili na ufahamu na moyo, na kukemea kwa jina la Yesu. Na waapiza enyi roho za uchawi na uganga, toka, achia. Ewe mpingamizi, mpinga Kristo, achia haraka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uweza wa nguvu zako ambao uko hapa ili kuokoa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala yote, tawala vyote kwa uweza wako Yesu Kristo. Mioyo iponywe, nafsi ziokolewe hizi, wakujue wewe Mungu wa kweli. Naomba ukuta wako wa moto pande zote, malaika wa ibada, malaika wa ujumbe, malaika wa vita, kwa jina la Yesu waendelee sasa pande zote kwa kazi njema. Yesu tukuzwe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen, amen. Haleluya, haleluya. Yesu akubariki sana na Bwana wabariki watumishi. Praise him. Neema ya Yesu iongezeke kwenu tena na tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika saa nyingine nzuri ya kusikia neno lake. Weka na utulivu sasa ili upate kusikia maandiko matakatifu, neno lenye uzima. Haleluya. Karibu na niendelee kukumbusha huduma hii inapatikana, ipo kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kwa hiyo ukiandika hivyo pale kwenye YouTube unatupata. Lakini pia kumbuka kusubscribe ili uendelee kuipata na wakati mwingine wowote tutakapoendelea katika maeneo mengine pia. Karibu sana, endelea sasa kuweka utulivu. Nisaidie tu kumwambia jirani yako, weka utulivu, kumheshimu Mungu aliyekuumba. Haleluya, haleluya. Mwambie weka utulivu, usikie neno la Mungu. Mwambie usiondoke kwenye neno. Mwambie usiondoke kwenye maandiko matakatifu. Mwambie utapotea. Mwambie tulia. Haleluya. Tulia kwa jina la Yesu. Sio kwa jina langu, ila kwa jina la Yesu. Haya, twende tupate maandiko. Ninasoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4, Waefeso 4 naanzia 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya Katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi, afanye kazi, afanye juhudi. Anasema bali afadhali, narudia mstari wa 23, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililoovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Amen. Haleluya sana. Karibu sana upokee na uyajue maisha halisi ya Kikristo ambayo ndio haya yanaelezwa hapo, tabia halisi za Kikristo ambazo ndizo zinazoelezwa hapo, mwenendo halisi wa Kikristo au wa watu waliookoka ambao ndio huu unaoelezwa hapa. Haya ndiyo maisha yenyewe na tabia zenyewe na hali yenyewe ndiyo hii inayoelezwa hapo kwa yule ambaye anaitwa Mkristo, kwa yule ambaye anasema sasa nimeokoka. Haleluya, haleluya sana, atukuzwe Yesu. Anasema basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Mataifa kwa lugha nyingine wapagani, watu wasiomjua Mungu na Mwokozi. Anasema sasa msienende tena, wala msikae, wala msifanye, wala msiwe tena kama wa mataifa au kama wapagani. Kwa lugha nyingine, wapagani maana yake ni watu wanaoabudu miungu, ni watu wasiomjua Yesu kuwa mwokozi wao. Maisha yao, madhabahu zao ni madhabahu za miungu. Kwao kukaa na waganga wa kienyeji au kwenda kwa waganga wa kienyeji ni sawa tu. Kwao kukaa na majini ni sawa tu. Kwao kuishi maisha ya uovu ni sawa tu. Sasa hapa anatupa maisha, anatuonyesha maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi baada ya kuokoka, baada ya kuitwa jina Mkristo, au kwa lugha nzuri sana nyingine, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya! Mwanafunzi wa Yesu Kristo anapenda kujifunza kwa Yesu Kristo. Na Yesu alisema, enendeni mkahubiri Injili, mkawabatize, alafu mkawafundishe. Anasema mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Enendeni mkahubiri na kubatiza, na anasema mkawafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi huwa wanajifunza, wanafundishwa, wanajifunza kile ambacho ndicho Bwana anataka wajue wakiishi. Haleluya! Kule nyuma kabisa, haleluya. Basi anasema tusienende katika ubatili wa nia zao, tusiwe na maisha ya ubatili tena, tusiwe na maisha ya umataifa tena, tusiwe na maisha ya kipagani tena, bali maisha matakatifu, maisha ambayo yana nia ya Mungu, maisha ya kweli, hayana udanganyifu tena, ila maisha yaliyojaa neema na utakatifu. Anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kuna watu ambao akili zao zimejaa giza na Zimejaa ubatili na zimejaa ujinga wa dunia, watu ambao akili zao zimetiwa giza. Watu wa namna hiyo, maana yake bado nuru ya Kristo haijawaangaza au hawajaipokea nuru ya Yesu kuingia ndani yao. Sasa tunaambiwa tusienende tena kama wanavyoenenda watu hao ambao wanaitwa akili zao zina giza, akili zao zina upagani, mioyo yao imejaa upagani. Wewe usiitwe tena mpagani, wewe usiitwe tena wa gizani, ila uitwe mwana wa Mungu. Haleluya! Uitwe mwanafunzi wa Yesu. Haleluya! Itwa mwanafunzi wa Yesu, unayempenda Yesu na kupokea mafundisho ya Yesu. Amen. Haleluya. Watu wasio na Yesu, anasema kwenye akili hawana akili za kumjua Mungu, Mungu Mwokozi, ila zina giza. Sasa haitakiwi akili yako kuwa na giza tena unapomjua Yesu, unapomwamini, lakini uwe na nuru katika akili, akili safi katika Bwana. Haleluya. Akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa, mseme wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Watu wasio na Kristo ndani yao, watu wasio na Mungu ndani yao, wasio na Roho wa Mungu ndani yao, wana ujinga, ujinga katika mioyo yao, wana ujinga katika akili zao, wana giza na upofu katika maisha yao. Sasa katika Kristo kuna nuru na akili na ufahamu unaoitwa ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Huu ufahamu ni wa kumfahamu Mungu, ni wa kumjua Mungu kabisa. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Haleluya, upande ule kule. Wanaume, haleluya. Amen. Barikiwe kwa jina la Yesu. Ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi. Ganzi. Kuna watu mioyo yao ina ganzi. Kuna watu mioyo yao ina ganzi, ganzi ya kiroho. Ganzi, sindano ya ganzi nafikiri unaijua, au kupigwa nusu kaputu na kujua. Aliye na ganzi hata ukimkata na kisu unapanga pale alipo na ganzi hawezi kusikia kwa sababu pana ganzi. Hasa kuna watu mioyo yao ina ganzi, hawasikii neno la Mungu, hawapokei neno la Mungu, hawasikii wakiambiwa, wala hawachukui hatua. Mungu anataka tusikie, Mungu anataka tufundishike, Mungu anataka tubadilike, na ndio sababu anatuletea neno lake mara kwa mara, wakati kwa wakati. Hata usiku huu anakuletea neno hili. Sikia sauti hiyo, badilika, badilika. Usiwe kama aliye na ganzi katika moyo na katika akili, uwe mwenye utayari wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usiwe na ganzi ndani yako kwamba neno linapita kanisani unaenda, lakini uko pale pale, haubadiliki. Haiwezekani usikie habari hizi njema kila siku alafu usibadilike. Inatakiwa kubadilika. Maisha ya Kikristo ni mabadiliko. Waliookoka maana yake ni kwamba kuna maisha umetoka, alafu kuna maisha umeingia. Kuokoka maana yake ulikuwa kwenye giza, umetoka kwenye giza, sasa umeingia kwenye nuru. Kuokoka maana yake ni kutoka kwenye utumwa wa dhambi kuingia kwenye utumwa mzuri wa Yesu Kristo, kumtumikia Bwana Yesu. Kuokoka ni kumwacha shetani na mambo yake ya sigara na pombe na matusi na uasherati na ushoga na ulawiti na kiburi na jeuri na kila ubaya, na kuingia kuwa mtu mnyenyekevu, mpole, Mtu anayemtumikia Bwana Yesu, ambaye anatenda mapenzi ya Bwana Yesu, anatembea kwenye kazi ya Bwana, kwenye njia ya Bwana, akifanya kazi ya Bwana Yesu. Haleluya. Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini pia imani na matendo. Kama unasema ni Mkristo au una Mungu ndani yako, basi inatakiwa Mungu aonekane akitenda. Imani na matendo, na bila matendo, Biblia inasema imani imekufa nafsini mwake aliye nayo. Hiyo imani imekufa. Sasa maisha ya wokovu, maisha ya wokovu, tuko darasani eh? Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, akusemeshe, akuambie, akufunulie, akuhabarishe. Maisha ya wokovu, maisha ya Kikristo ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru, ni kutoka kwenye vifungo kuwekwa huru katika Bwana Yesu, kwamba uko huru ndani ya Kristo, haujafungwa tena, haujafungiwa dhambi, haujafungiwa uovu tena, bali umefungiwa utayari tupatao kwa Injili kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Ngoja ngoja nisikie, mbona huku hamuimbi huku? Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu. Haleluya! Kutembea na Yesu ni furaha. Utembee na Bwana. Haya ni maisha. Kanisa la Waefeso, kanisa hili lililoko Efeso lilipelekewa ujumbe, lilipelekewa maisha. Hizi ni agenda za kimbingu, au hii niseme huu ndio mfumo wa kimbingu ambao tunatakiwa kuishi. Amen. Tusiishi tena kama wapagani, tusiishi tena kama watu wa gizani, bali watu wa nuruni, na Yesu ametuangazia. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Haleluya. Anasema mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza au mlivyofundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Sivyo mlivyofundishwa. Hatujafundishwa kufanya mambo ya gizani tena, kuwa wapagani tena, kushikamana na miungu tena, lakini tumefundishwa kuishi kwenye nuru. Hakuna siku hapa umesikia mafundisho ya kwamba kunywa pombe kidogo sio dhambi, kuvuta sigara kidogo sio dhambi, ila umekatazwa yote na hujaambiwa uende kwa waganga tena, ila umeambiwa achana na waganga kabisa, achana na sigara kabisa, achana na uchawi kabisa, achana na matusi kabisa, achana na uongo kabisa, achana na maisha ya uzushi kabisa, achana nayo kabisa, alafu kaa ndani ya Bwana Yesu. Hayo ndiyo mafundisho ya kimbingu, hayo ndiyo mafundisho ya Roho Mtakatifu. Hilo ndio neno la Bwana, huo ndio mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sivyo tulivyojifunza. Mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Mvue, sema vua. Mwambie jirani yako vua. Vua ukale, vua ukale, vua maisha ya zamani, vaa maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu unaoharibika, utu wa uovu, maisha ya uovu, tuvue, tuvae utu ulio mpya. Ndani ya Yesu mtu anakuwa mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama. Mwambie jirani yako, tazama, yamekuwa mapya. Jamaa, yamekuwa mapya. Haleluya! Mawazo mapya, maneno mapya, macho mapya, Mwili mpya, akili mpya, mwenendo mpya, maisha mapya. Pigie Yesu makofi. Mtu mpya na mawazo mapya katika Yesu, mtu mpya na akili mpya katika Yesu, ana ufahamu mpya katika Yesu. Shika hiyo, beba hiyo, mvue. Alafu kivua, mtu anayevua lazima avae. Anayevua lazima avae. Ukivua ukale, unavaa upya. Ukivua vazi lililochakaa, unavaa vazi jipya. Haleluya! Tukivua mavazi machafu, tuna vazi jingine safi. Vaa vazi la wokovu. Haleluya! Vazi la kwenda mbinguni ni wokovu. Vazi la kwenda mbinguni ni wokovu. Vazi la kwenda kwa Yesu ni wokovu. Kama una wokovu ndani yako, maanake una vazi na huwezi kwenda. Yesu anasema asiye na vazi hawezi kwenda. Haleluya pale vijana wenzangu pale. Haleluya pale. Vazi, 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 nataka nije mpaka pale. Haleluya pale. Naona kuna mtu anaendeleza story. Sio uwanja wa story, huu ni uwanja wa vita, kumpiga shetani. Huu si uwanja wa maongezi mengine, ni uwanja wa neno la Mungu. Haleluya! Piga Yesu makofi. Huu ni uwanja wa kusikia sauti ya Bwana. Bwana anasema na watu wake hapa. Haleluya. Ukiona mtu anakusumbua sumbua, mwambie hebu niache nisikie neno. Kama una shida ondoka, niache. Haleluya. Tumekuja hapa, tumeacha vitanda, tumeacha mambo mengi, tuko hapa ili tuponywe. Tunataka kwenda mbinguni. Haleluya. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza na ule utu wa kwanza. Utu wa kwanza ambao ulikuwa na uongo na hasira na chuki na masengenyo na umbea na uchonganishi na ubaya wa kila namna. Sasa huo utu au hayo maisha hatutakiwi kuwa nayo tena. Amesema hapa, uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Amen. Uvueni uongo, uvueni ubaya. Uongo ni vazi, uongo ni roho ya shetani. Ukisema uongo, wewe ni wa shetani. Sio maneno yangu, ila ni Yesu mwenyewe anasema. Amen. Ukisema uongo, hakuna uongo mtakatifu. Wengine wanasema uongo mtakatifu na uongo si ukoje. Sijui mimi ukoje huo uongo mtakatifu. Utajua mwenyewe. Kila mtu atauchukua. Ndio, haleluya. Haya. Yesu anasema tusiseme uongo, tusiwe waongo. Uongo ni dhambi. Uongo ni mbaya. Tena uongo unatoka kwa shetani, toka kwa Ibilisi. Yohana 8, kusoma Yohana sura ile ya 8. Yohana sura ile ya 8. Mstari wa 44. Angalia Yesu anavyowaambia hawa Wayahudi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Habari ndio hiyo. Haleluya. Kwa hiyo baba wa uongo ni nani? Ni shetani. Na baba wa ukweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa muongo, manake uko ndani ya shetani, umebeba kazi za shetani, umechukua roho ya shetani. Uongo, usio muongo tena. Waliookoka sio waongo tena. Waliookoka sio waongo tena. Waliookoka wadanganyi, wanasema kweli kwa sababu wamempokea kweli. Yesu ni kweli. Haleluya. Yesu ni kweli. Kwa hiyo maisha ya kweli yako kwa Yesu na maisha ya uongo yako kwa shetani. Mchana hapa, nashukuru imenijia sasa hii. Mchana hapa mwenzetu alishuhudia Na akatuonyesha vitu alivyo, jinsi alivyoenda kwa waganga wa kienyeji akadanganywa. Tuliviunguzia hapa, naona hapa pana jivu, tuliunguza hapa mchana. Amepewa irizi, amepewa ndulele, amevaa na kitu lingine alilivaa. Alafu akaambiwa hiyo, anaambiwa ile ndulele ikikauka, ikinyauka tu, ikinywea, nenda kachume ingine. Kwa hiyo maana yake nini? Anaishi maisha ya kidulele dulele. Yaani wewe unaambiwa nenda chuma ndulele, unatembea nao mfukoni, maana yake unaishi maisha ya kidulele. Nazijua ndulele. Haya. Kwa hiyo kwa shetani ni uongo tu, ni udanganyifu. Waganga wa kienyeji wote wadanganyifu, matapeli wa kuzimu. Enyi waganga wa kienyeji popote mnaposikia, ninyi ni wadanganyifu, mnadanganya watu. Toka kwenye ushetani ninyi waganga wa kienyeji. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mbona mnaitikia kinyonge? Au kuna mganga wa kienyeji hapa? Au mnaendaga? Mnaendaga? Kuanzia leo usiende kama unaendaga, futa hiyo kitu, anakudanganya. Wengine wana mavitambi wanatembea hivi, wanakula mbuzi zako, ng'ombe zako, alafu unakaa hapo unateseka tu. Bora hiyo ng'ombe ule mwenyewe na watoto wako. Acha ujinga bwana. Usidanganywe tena na waganga, usidanganywe tena na mashetani. Acha kudanganywa bwana, acha kudanganywa. Oya wanaume, washikaji, natamani kupiga ngumi kama unaenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani wewe unalima unateseka, alafu unampelekea jamaa mwenzako anaenda kula. Huu ni ujinga wa kuzimu. Usipeleke mali zako kwa mganga wa kienyeji tena. Bora hiyo pesa peleka kanisani. Hata ukiona hujafanikiwa sema Yesu, bora nimeleta kwako, nisipofanikiwa sawa, nikifanikiwa sawa. Lakini umepeleka kwa Yesu. Usipeleke mbuzi yako, kuku yako, mpunga wako, mahindi yako, alizeti yako. Usipeleke kwa mganga wa kienyeji, ni waongo, wadanganyifu, matapeli wa kuzimu, matapeli wa kuzimu. Wakusanyike sasa basi, waloge, tuone kama tunalogeka. Hatulogeki kwa jina la Yesu. Acha kwenda kwa waganga, maisha hayo sio ya wana wa Mungu tena. Haleluya, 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 haleluya! Iko raha ndani ya Yesu jamani, iko raha. Kaa ndani ya Yesu, wala ubabaishwi tena na waganga na wachawi, husumbuki tena, hakuna kutapelika. Anasema kaa, wala usio mwongo. Shetani ndio mwongo, anadanganya watu, anakufungia. Baridi hapa inanipa na kuokoa na vumbi mnalopiga. Haleluya! Yesu ni mwema sana. Usidanganywe na mashetani tena. Yesu anasema shetani ni mwongo. Oh, ukisema uongo unafanya kazi ya shetani. Jamani, imeeleweka hiyo? Yaani useme uongo mdogo, useme uongo wa katikati, useme uongo wa juu, umedanganya wewe, umekaa kwa shetani. Hiyo ni tabia ya shetani, ni roho ya shetani, ni matamshi ya shetani. Uongo ni shetani, alafu ukweli ni Yesu. Sasa mtu aliyeokoka anakuwa mkweli, sio mwizi tena. Anasema mwibaji asiibe tena. Maisha ya kuibaiba hapana. Kuiba mipaka, kuiba mahindi ya mwenzako, kuiba kichawi, kuiba kawaida hapana. Kuiba shilingi 100 umeiba. Ukiiba 500 pia umeiba. Ona hapa leo kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiibe. Na unaweza ukafikiri hujaiba, kumbe umeiba. Mchana niliwaambia, nikawaambia hata hapa kuna wezi, hata ninyi mlioko hapa kuna wezi, na mmeiba, mmemuibia Mungu. Kama upeleki malimbuko kwa Yesu au kanisani, wewe umeiba. Ukivuna mahindi yako yale, si unakula yote? Au unayauza yote, unakula hela, alafu hujampelekea Mungu hata kidogo. Mungu ndiye aliyenyeshea mvua, Mungu ndiye aliyekupa nguvu za kulima, alafu mkumbuki. Ndio sababu wengine mnapoteza tu, mnapoteza tu. Hakikisha unamtolea Mungu sehemu ya kumshukuru kwamba Baba ndio uliyeachilia mvua na nguvu na uwezo wa mimi kulima na kufuga wa ng'ombe au mbuzi au kuku, basi natoa sehemu hii, ni sadaka yangu kwako Bwana. Usipeleke kwa waganga, hawakusaidii chochote, wanakukalia tu. Wakiona umeenda vizuri kidogo, wanarudisha kukandamiza tena, unakimbilia kwake tena, unapeleka tena hela. Yaani wanakuwa ni chuma ulete, wanakuchuma sawa sawa, utachuma mpaka utazeeka. Bora upeleke kwa Yesu. Peleka kwa Yesu ndiko kuna salama. Peleka kwa Yesu ndiko kwenye baraka. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya sana. Amani ikae nawe. Mlioko nyuma yangu amani ikae nanyi. Mlioko mbele yangu amani ikae nanyi. Mbona mwitikii? Kushoto kwangu amani ikae nanyi. Kulia kwangu amani ya Yesu ikae na wewe. Haleluya. Haleluya. Haya ndiyo maisha ya Kikristo. Haya ndiyo maisha ya wana wa Mungu. Anasema msiwe na hasira, msiwe na wizi, msiwe na uongo. Na anasema neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu, matusi yasitoke kwako tena. Unayeitwa Mkristo hautakiwi kutukana tena, hautakiwi kusema maneno mabovu tena. Usiambie watu maneno mabaya, usiloge watu kwa maneno yako, usitukane watu wala usilaani. Wazazi, usilaani mtoto wako hata kama amekutendeaje, usilaani, unajiumiza mwenyewe. Neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Maana yake usimtamkie yote maneno mabovu, tamkia watu maneno mazuri, tamkia watu maneno yenye neema, ili wapate neema na wewe upate neema. Wape watu rehema, upewe rehema. Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Haleluya. Wapeni watu yaliyo bora na watapata yaliyo bora. Mtendee mwenzako unavyopenda utendewe, ndivyo Yesu anasema. Wewe unataka mazuri, mtendee mwingine mazuri. Usitake wewe mazuri ukamfanyia mwingine mabaya. Tendea watu mema, utapata mema. Tendea watu mazuri, utapata mazuri. Tendea watu vema, utapewa yaliyo mema. Haleluya. Amani ikae nawe. Haleluya. Pigie Yesu makofi tena, haleluya. Pigie Yesu makofi tena, haleluya. Neno lililovu lisitoke vinywani mwenu. Usiongee maneno mabaya juu ya mtu yeyote. Amekuibia, amekufanyia mabaya, mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi huyu mtu. Mimi nakuachia wewe. Mimi nakukabidhi wewe. Haleluya. Haleluya. Sura ile ya 5 pale kasema, Efeso 5 na mstari ule wa 14 anasema, hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka uliyesinzia usingizi wa kiroho, amka uliyelala. Ni wakati wa kuchangamka kumtumikia Bwana Yesu. Usilale tena. Maisha sasa ya Kikristo uliyoyapata sio maisha ya kulala usingizi, bali maisha ya kuwa hai, hai katika Bwana Yesu Kristo. Uwe hai kiroho, uwe hai kiimani, imani yako iwe hai, hai katika Bwana Yesu. Umtumikie Bwana Yesu. Uwe na maisha yaliyo na uhai katika Bwana Yesu. Uwe na imani iliyo hai katika Bwana Yesu. Usiwe na imani mfu. Ukristo wako usio Ukristo mfu, ila Ukristo ulio hai. Sema Ukristo hai, ingia ndani yangu. Ukristo ulio hai, ingia ndani yangu. Ukristo uliokufa, maisha ya kufa kufa, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Maisha yaliyo hai, haleluya! Imani iliyo hai katika Bwana Yesu, katika Bwana Yesu. Uwe hai katika Bwana, uwe hai.
Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Maana yake sasa ukiitwa Mkristo, maana yake umebadilishwa maisha. Maisha yamebadilishwa, tabia zimebadilishwa, mwenendo umebadilishwa, kwa sababu unaitwa Mkristo. Mkristo tulisema Mkristo ni Kristo, au niseme Ukristo ni Kristo. Ukristo ni Kristo Yesu. Tikise jirani yako, mwambie Ukristo ni Kristo Yesu. Mwambie tena, naona anakuogopa sijui. Mwambie Ukristo ni Kristo Yesu. Mbona jamaa zangu hapa mtikisani mkaambiana hapa? Haleluya. Mwambie Ukristo ni Kristo Yesu. Amen. Ishi ndani ya Kristo, usiishi katika dunia ya dhambi. Ishi kwenye dunia ya utakatifu. Ishi katika ulimwengu mpya. Yesu ametuletea ulimwengu mpya, maisha mapya, baraka mpya, na uweza na nguvu tele ziko katika Yesu. Haleluya. Maisha ya baraka yako kwa Yesu. Maisha ya uzima yako kwa Yesu. Hakuna maisha mazuri na ya baraka nje ya Yesu. Umetapeliwa, umedanganyika, utapotea. Kwa hiyo tembea na Yesu, kaa na Yesu. Ana maisha mazuri, ana maisha ya baraka, atakubariki. Sasa chukua hatua ya kubadilika. Amka wewe usinziae, Ukristo wako, imani yako na maisha yako yasilale tena, bali yakaamke, umtumikie Yesu. Tumikie Yesu dada yangu kule, tumikie Yesu maisha yako yote. Haleluya. Mama zangu, tumikie Yesu. Kaka zangu, baba zangu, tumikie Bwana Yesu. Tumikie Bwana Yesu. Tumikie Yesu Kristo maisha yako yote. Nenda na Yesu. Nenda na Yesu. Tumia neema hii vizuri ambayo umeipata. Itumie neema hii vizuri. Usichezee neema ya Yesu ambayo umeipata. Haleluya. Haleluya tena. Usichezee neema ya Yesu ambayo umeipata. Neema ya kusikia, neema ya kuja kwenye mkutano, usichezee tena, bali uitumie vizuri kwa utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya. Jamani, tuwashe basi chapu chapu. Naomba tusogee karibu kwa ajili ya maombi sasa tunapoenda kumaliza. Karibu, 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 karibu kwa ajili ya maombi. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, jina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, jina, jina.
Jina ji jina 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 jina, imba tu. Jina